Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi umihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo biiznillah tabaraka wa taala nitakwenda kukufundisha njia ambayo ukihitaji kokote pale ulipo biiznillah tabaraka wa taala upate kuheshimiwa, upate kusikilizwa, upate kupendwa, ama la watu wakuogope au wakuheshimu kukufanyia ubaya wa aina yoyote. Njia hizi ambazo ziko katika vitabu vikubwa na wanachuoni mbalimbali wametufundisha. Leo katika darasa hili naomba uifahamu aya hii. Ni ile aya ambayo inapatikana katika Suratul Fatihi, aya ya mwisho ndiyo tutakwenda kuitumia. Utaitumiaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Pale inapoanza Muhammad Rasulullah walladhina amanu ma'ahu mpaka mwisho pale. Hii ndiyo aya moja maajabu ambayo natakiwa nikugaie. Aya hii imebeba herufi zote za habijeni, yaani ina ile alifu mpaka ye. Ukiisoma herufi zote zipo sawa sawa, eh? Mashehe wametufundisha ziko aina mbalimbali. Kwa mfano aliandika Mambahu Suhul Hikm, wa yeye alivyoandika akaanza kutumia kuandika bismillah pembeni mbili, akaandika bismillah pembeni mbili, akaandika huko mbili, akaandika huko mbili, zikawa nane. Wapo ambao wanasema kwamba akiwa anakusudia zile pande zote za dunia wewe uweze kuogopa, uweze kuheshimiwa, uweze hivi. Lakini wapo ambao wameelezea kwamba haina umuhimu, haina si kama hazina umuhimu, lakini hata ikiwa yenyewe inaweza kufanya kazi. Sasa mimi naitumia, nakupa hivi kama ambavyo nilivyofundishwa na ninavyopenda kuitumia kwa baadhi ya watu wengi. Chukua hata peni nyekundu iandike pale kwanza Muhammad Rasulullah, yani aya ya mwisho kabisa katika Suratul Fatihi. So sawa, eh? Baada ya kumaliza kuandika, tafuta ubani nzuri wenye harufu nzuri, ukipata na udi shiva au udi dua, zile maubani yenye maarufu mazuri. Sio lazima utumie hizo tu. Unaweza ukachukua ubani wako wote uliopaka na mafuta uzuri kama unayo, au ukapaka mafuta ya miski, kisha ukachoma pale ile karatasi ambayo umeandika hii aya yako utaifuza pale au utaifukiza. Baada ya kumaliza hapo, kama unaweza kusoma basi isome aya hiyo walau mara saba au mara tatu au mara moja, yani fanya mfumo wa witri pale. Unaweza kusoma na majina ya barati kwa ajili ya kuiongeza nguvu tu biiznillah. Ifanyie hiyo dua biiznillah, sawa sawa, eh? Kisha utakuwa unatembea nayo hiyo kokote ulipo, wallahi suma wallah, kokote utapokuwa watu watakupenda, watu watakaa na wewe, watu watakuwa hivi. Hata kama wewe ambao unahisi mambo yamefungika, mambo yamekaa vibaya, unaongea na watu hawakusikilizi, unapanga mambo na watu hayaendi, unafanya hivi unataka kufanya vile, basi unakuta vitu vingi kabisa vinakuwa havikai katika mfumo wake. Tumia njia hii, kisha utakuwa unaitembea nayo aliyakuwa wewe mwenyewe uwe na hudhu. Usitembee nayo ukiwa na majanaba. Jitahidi kuwa unalinda kama unapoingia labda chooni, usiweke hivyo. Wapo ambao wanaiweka kwenye wallet na sehemu nyingine, ndio sehemu nzuri ambayo unaweza ukaitumia biiznillah. Lakini ndugu zangu, tupo katika kuelekea kumi hili la mwisho, au ndo tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vitabu vyetu ambavyo vilivyokuwa vinauzwa 30,000, 25,000, 20,000, 45,000 na 35,000 ndani ya mwezi huu tunatoa kama sadaka. Kwa hiyo kama wewe bado hujawahi kupata hivi vitabu, basi nikushauri. Kama wewe tayari umeshalipia, basi hongera sana, lakini kama bado hujawahi kupata kabisa hivi vitabu, unaweza ukapata kwa njia ya PDF sawa sawa, kwa shilingi 10,000 tu, ama vitabu vingine ndio unavipata kwa 15,000, na vitabu vinavyouzwa 15,000 ni vinne peke yake. Sawa sawa, ukinitafuta hapa WhatsApp nitakuelekeza. Lakini moja Mujarabatul Makuburi, taasimu nyingi ambazo taasimu zina mambo mengi na vitu vingi, lakini kuna Mujarabatu Kun Fakun, kuna chai wa moto pamoja na hili kitabu kinachohusiana na mambo ya madini. Vilivyobakia vyote, angalia faida unazozipata ndani ya huu mwezi. Utapata swaumu la biiznillah, unapata elimu, lakini bado unaweza ukapata kwa wepesi sana. Mimi niwatakieni masomo mema, lakini swali ushauri unaweza tukawasiliana biiznillah tabaraka wa taala. Asalamu alaykum.